Muungano wa watumishi wa serikali umefanya mkutano muhimu katika kaunti ya Kitui kujadili uendelevu wa maji nchini Kenya. Vilevile kusisitiza usimamizi bora, upatikanaji wa maji safi na kulinda mazingira. Wataalamu wamesisitiza kuwa huduma za maji nchini ya umiliki wa umma zimeonyesha mafanikio makubwa kwa kuyapa kipaumbele maslahi ya wananchi. Wamedai kuwa ushirikiano wa umma na sekta za kibinafsi hauleti ufanisi kwa kuwa unalenga faida zaidi kuliko huduma bora. Hata hivyo, upungufu wa uwekezaji umeongezeka tofauti za kijamii.
Household or low income households will not be able to afford the water or even access it. Transparency will become an issue because these privateers will focus on making profits rather than ensuring that everyone has access to safe and affordable water.
Sensitization of members will go across all the counties, 47 counties in Kenya, because this thing is national. And it creeps in under the PPP, Public-Private Partnership, before it mutates to something else. And that's why we are coming in.
Water gets into private hands, the private hands come in the form of companies. And every company, each and every company is created to make maximum profits. So even if the water will be privatized, then the price of water is likely to go up.